Karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala na matukio muhimu ambayo yamejitokeza katika bara la Afrika na sehemu nyingine duniani. Leo tunajadili swala zima la vyuo vikuu na namna mitihani inavyotungwa na mambo ambayo yanaendana na mchakato huo. Bi Aida, kuna lile swala ambalo alianza kulijadili Bwana Watuha kuhusu usahihishaji wa mtihani. Unaonaje hiki kiwango cha pili cha mhadhiri mwingine kusahihisha kazi yako na hawa watu ambao wanateuliwa kuwa wataini wa nje wanatakiwa wawe na kigezo gani?
Naam. Mi nafikiria kwamba hiyo ni hoja muhimu sana na huenda hata isianzie pale ambapo wamesahisha. Mi nafikiri ingeanzia pale pa utunzi wa mtihani wenyewe.
Naam.
Baada ya mhadhiri wa awali kutunga, huenda huu mtihani wa nje pia angejaribu kupitia huo mtihani aone, je, huo mtihani ni kiwango mwafaka ambao umetunga. Maanake unapotungwa, unajua wakati mwingine unaketi tuna macho yako yanapitia, yanakuwa na ule uzoefu. Lakini mtu mwingine akisoma huenda aone ule utata ambao uko kwenye hilo swali na jaribu kukuelekeza. Baadaye labda yale majaribu mkishirikiana, unaona kwamba ni mtihani western na unafaa kwa wanafunzi wako. Pili, pale ambapo kishamaliza kusahihisha, na nadhani inakuwa ni vizuri pia mkashauriana na yule mtahini wa nje.
Naam.
Mambo ni mawili, huenda ikawa ndio mko pamoja kimasomo, ama huenda awe na tajriba pia hata kukuzidi, ambaye inakujengea wewe kama mhadhiri mwenzake, na pia inakupatia uwezo wa baadaye kufikiria namna ambapo unaweza kuwa na ule kigezo cha kutunga mtihani. Sio kila mtu ni mzuri tu kwa kutunga mtihani. Unajua kuna mahali unaweza kutunga mtihani hata wewe mwenyewe mhadhiri ukashindwa kuketi huo mkutano mtihani, unapofika kusahihisha unasema kumbe hili swali nilitunga mimi kweli.
Naam.
Kaona kweli, jamani, hawa wanafunzi niliwaumiza. Manake pale unapokuwa unafundisha hao wanafunzi unawaelewa kiwango chao, na sio kila mwaka kunakuwa na wanafunzi sawa kulingana na ile entry waliokuwa nayo.
Naam. Ndio.
Sasa unatunga maswali kulingana na kiwango cha wanafunzi wako, alafu ni nini ambacho unatarajia. Hakuna mhadhiri anatarajia kuangusha mwanafunzi.
Naam.
Ule mtahini wa nje anapokuja anajaribu kukusaidia wewe, anajaribu kumsaidia na huyu mwanafunzi pia, ili mwanafunzi alama zake ziwe ni zile alama halali, kusiwe na upendeleo wala kusiwe kufinyilia kwa mwanafunzi, na pia we mwalimu wake wa kawaida pia uridhike kwamba ile kazi nilifanya na wanafunzi wangu. Maanake mwanafunzi anapoketi mtihani ni wewe mwenyewe hasa, ni tuwe Anapoketi mtihani, ikiwa mwanafunzi atakupatia majibu ambayo si sahihi, wewe mwalimu darasani hukufanya kazi yako vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ni pande mbili zote. Kwa hivyo yule mtahini wa nje huwa anajaribu kumsaidia mwanafunzi na kumsaidia wewe mtunzi awali uliyetunga huo mtihani.
Naam. Amezungumzia hoja muhimu sana kuhusiana na, anasema hao wataini wa nje hata ingewezekana wangeanza katika ile sehemu ya utunzi.
Ndio.
Manake hawa wanaangalia zile alama 70 za mwisho. Manake haya ya mijarabu huwa mnarudishiwa zile karatasi mapema.
Ndio.
Sasa hauoni kama huo unaweza kuwa ni upungufu katika sekta ya elimu, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika na linaendelea kufanyika, kwamba hawa wanataini nusu, hawa wa nje, alafu yule aliyetunga anataini yote. Sijui unaonaje kuhusiana na swala hili?
Mimi kwangu ni sawa kabisa, maana ninapewa fursa kwa imani na furaha mimi pia kuwatathmini wanafunzi wangu, na mimi nimepewa asilimia ngapi?
30.
30. Hewala kabisa. Na kama alivyosema mhadhiri mwenzangu, alisema kwamba iwapo utaona wanafunzi wako kidogo pengine wamefeli ama wakufanya vizuri, una uwezo wa kuweza kujisahihisha na ukawapa mtihani mwingine. Umepewa fursa ya 30.
Naam.
Halafu alama 70 sio huyu wa nje tu, tunashirikiana sote, tumo sote, tupo tuko, tunamsaidia huyu mwanafunzi. Sasa yeye mwanafunzi hakika anapata haki yake, na ndio maana tunawahimiza wanafunzi, jamani, hizi alama 30 jitahidi, jikakamue, na kadiri unavyosahihisha pia mwenyewe unajitathmini. Na kama alivyosema Bi Mhadhiri ni kwamba Hii nafasi ya mhadhiri wa pili kupitia kazi haianzii kwenye mitihani, hakika kwenye usahihishaji, huanzia kwenye utunzi. Baada ya mimi kutunga mtihani, huwa mtihani huu unapitiwa na kuna mapendekezo ambayo ninarudishiwa, naambiwa jamani, hapo uakifishaji haukuwa mzuri, au pengine swali hili kiulizi chake si kizuri, au umelirudia sana, au pengine lina alama chache, au linahitaji mambo mengi, umelipa alama chache, swala kama hilo.
Naam.
Kwa hivyo mtihani wa chuo hakika hufuata vigezo mbalimbali, na ni swala ambalo ni swala bia, maana ni linafanyika kote kote kutoka chuo kimoja hadi kwingine. Kwa hivyo hili swala la mhadhiri wa pili, mhadhiri wa nje kupitia kazi, kuteuliwa na kupitia kazi ya chuo fulani, hakika ni swali bora, swala bora.
Bi Aida, kuna hili swala la wanafunzi wengine pengine hakuenda darasani siku nyingi ama kidogo mambo yaliingilia huku yakatokea huku, anajaribu kutafuta mbinu ya njia ya mkato, labda kuiba mtihani. Hili mnalitatuaje? Yaani kwa maana wakati mtihani unaendelea amejiandika vijikaratasi vyake, amevificha sehemu sehemu, alafu anafanya mambo yake. Wasemaje kwa hilo?
Hilo huwezi ukakuwa Mungu ukajua kwamba huyu mwanafunzi amejiandaa kuiba mtihani. Ila ni jukumu lako kama mhadhiri wakati wa usimamizi kwamba usimamie mtihani kadiri iwezekanavyo. Mwanzo huwa wanakaguliwa, na wajua kibinadamu huwezi ukakagua mtu kila mahali, kuna mahali kwingine huwezi ukafika.
Naam.
Kwa hivyo ni jitihada. Ndio maana huwa wanasema kwenye chumba cha mtihani angalau kuwe na wasimamizi kama wawili, ili mmoja ujue kuchoka, mwingine akipita pita. Ndio uwezo ukasema
Na pia hapo inatakiwa wanazingatia jinsia nafikiri, sio?
ndio kuzingatia jinsia lipo, na huwezi ukawa unasema kwamba nitajua kwamba huyu amekuja kuiba, ila katika zile pitapita ukibahatika ukipata ile ambaye anaiba, ndio mwanafunzi mambo yanaweza kuwa mawili. Umesema labda kuna ile aliingia akatokea humu, lakini mambo ni mawili. Unajua mtihani kuna yule pia huogopa. Si ati kwa sababu hako tayari, lakini ameogopa sasa. Ile kuogopa kunamfanya ashawishike kujiandaa kwa mambo fulani. Na hiyo tayari ni makosa, anajikuta kwamba amepatikana ameiba mtihani. Na mwanafunzi anapopatikana ameiba mtihani anaadhibiwa. Unapofika kiwango cha juu cha chuo, ni mtu atakana usome na ufahamu mambo ambayo unayasoma. Ujumuiko, chukua muda wako, ufanye utafiti kwa yale ambayo ulipewa. Sisi kama waadhiri tunatakana tupatie wanafunzi 30% ya yaliyomo ambayo anatakana kujifunza. 70% atakana mwanafunzi aende kwenye maktaba afanye utafiti, apate mambo zaidi ya yale ambayo ulimpatia. Manake elimu ni bahari.
Naam.
Kwa hivyo atakana yeye achukue ule wingi wake. Sasa kama wewe umeenda kuchukua dagaa, atakana uzoe nyingi. Kama mimi nimpatia kidogo, wewe pia zoa nyingi. Kwa hivyo lazima msimamizi awe na kigezo cha juu, awe kwa wakati, wanafunzi wakaguliwe, na muda baada ya muda kuwepo kuangalia mwanafunzi wanafanya vipi mtihani. Ni jambo ndio wakati mwingine haliwezi likaepukika, lakini mwanafunzi ukimwandaa vizuri katika mafundisho na ile mwanafunzi ambaye amekuwa akihudhuria mihadhara, sidhani kama atakuwa na uoga. Na pia yatakana tuwasaidie kwa kuzungumza nao hao wanafunzi. Maanake unapofundisha hauishii kufundisha peke yake, unampatia pia mwanafunzi mawaidha, ni namna gani atakana kwa mihadhara, namna gani wastahili kujiandalia kwenye mitihani. Maanake ile hata ile mitihani unamwandaa mwanafunzi, humwachi tu. Ni kama vile unazaa mtoto na kumtupa tu tamba mwenyewe. Hata kutambaa unamshikilia kidogo na unamwonyesha jinsi ya kutambaa. Hivyo huyo mwanafunzi unasema tumemaliza mafunzo yetu, labda tunatarajia mtihani. Kwenye mtihani tujiandae hivi na hivi na hivi. Endapo utakuja umebeba vifaa vingine, tutakuadhibu, ama sivyo kozi yako itakuwa imeisha. Naam.
Kuhusiana na hilo swala la wizi wa mitihani, lakini pia swali la pili ni kwamba wanafunzi wanapojibu, kuna wale ambao wanajibu tu, umempa kazi pengine ambayo inahusikana na hata utafiti na atafanya na hata ataandika marejeleo. Wanafunzi wa namna hiyo inakuwaje?
Yaani kwamba hakuandika marejeleo.
Yani nasema kwa mfano umempa kitu kama term paper, lakini baadaye atajibu tu vitu ambavyo ameandika, lakini marejeleo hataandiki.
Ndio.
Hao wanafunzi ni wa aina gani?
Kama alivyosema Bi Mhadhiri kwamba chuoni utapata wanafunzi wa aina aina.
Naam.
Pamoja na kwamba amepita sekondari na akafuzu kuingia chuoni, si kwamba sasa kule atakuwa mweledi. Kuna wale ambao utepetevu unawaingia, uzembe unawaingia,
Mm.
umazingira unawaingia, wanajisahau kwamba wao ni wanafunzi.
Mm. Mm.
Haya mambo ya marejeleo ni mambo ambayo tunawafunza mapema katika mwaka wa kwanza, jinsi ya kurejelea.
Mm. Naam.
Pili, umuhimu wa marejeleo. Tatu, kuweza kudokoa hoja bila kunukuu kila kitu kutoka kwenye hayo marejeleo.
Naam.
Sasa hivi tayari mwanafunzi anapokupa kazi yake, anajua hivi ni vigezo vitakavyotumiwa katika kusahihisha kazi yangu.
Mm.
Sasa ambapo mwanafunzi hakufanya hivyo, basi alama atakazopata zitakuwa ni za chini.
Mm.
Na iwapo ni wengi, basi inamaanisha wewe mwalimu kuna sehemu ambayo hukufanya vizuri. Lakini mmoja wawili hawakosi.
Mm.
Maana wengine kazi unawapa pengine mwezi mmoja, majuma matatu hafanyi lolote.
Mm.
Juma la mwisho au siku tatu za mwisho ndipo anakumbuka aise, makatani siku fulani.
Hakuwa na juhudi. Eh.
Sasa anaandika haraka haraka, anasahau marejeleo, na hivyo basi kazi yake haiwi ya kukubalika vizuri.
Mm. Naam. Labda kwa ufupi kuhusiana na hilo suala la wizi wa mitihani unalichukuliaje?
Wizi wa mitihani ni kishawishi kikuu kwa watu wengi.
Mm.
Kwa watu wengi.
Naam, naam.
Ila kuwa na ule moyo wa kukataa hicho kishawishi ndiyo changamoto.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kati ya watu wengi utakuta wale ambao wanakataa kishawishi, kwa sababu ndiyo angependa kuzoa zote 70.
Naam. Mm.
Lakini anasema hebu nitie bidii nisiweze kushawishika. Huyo ameshinda kishawishi. Kuna yule ambaye hakuwa mzingativu, hakufuata, hakuwepo madarasani, ama alikuwepo lakini pengine amejificha kule nyuma na kijisimu chake, anaendelea kwenye mitandao ambayo inalipiwa kule Uganda.
Mm. Kule Uganda sio?
Yeye anaendelea kule.
Sasa Aida akiwa Kenya na nafuu sio?
Sasa yule hakuelewa kilichokuwa kikiendelea darasani au kwenye mihadhara. Halafu sasa yule kishawishi hiki cha kuiba au kujitengenezea kitini kidogo pale kando, huyu anaweza kuitikia, na hivyo ataweza kujiandaa kwa namna hiyo hasi, aingie na hivi vijikaratasi kwenye chumba cha mtihani.
Eh.
Na ndio maana wasimamizi tunatembea, unatembea, unatembea, unasimama mahali fulani, unatupa jicho, mkiwa wawili watatu, jicho kali.
Mm. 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 Jicho kali sio? Eh.
Kwingine hata kuna kamera za CCTV.
Eh.
Kuna kamera, na hivyo adhabu yake hakika huwa ni kali sana.
Mm.
Ole wao ambao wanaweza kujipata kule.
Naam. Bi Aida, kama unavyomsikia Bwana Watuha ni kwamba inaonekana ni mwalimu mchoyo sana kwa alama. Nataka kuchukua yani maoni yako kuhusiana na hilo kwamba wanafunzi mara nyingi kama wamepata chini ya alama 40 mara nyingi huwa umeanguka katika, umefeli katika hiyo kozi. Kuna wahadhiri wanaonekana kwamba ni wabanifu sana kwa alama, yani anakuwa hizi alama hatoi hivi hivi. Unasemaje hiyo? Si wakati mwingine inatisha wanafunzi, yani mwalimu akuwa mchoyo sana kwa alama.
Labda mambo ni mawili, huenda nikubaliane nao na huenda nisikubaliane nao.
Mm. Eh.
Maanake unapokuwa mchoyo ndo wazipeleke wapi? Wewe una vyeti vyako, umeshafika kile kilele.
Naam. Naam.
Unapokatalia alama za mwanafunzi utazipeleka wapi?
Naam.
Mimi nafikiria mhadhiri kama huyo huenda pia yeye hajajiandaa.
Eh.
Maanake ukishateua hoja zake, mwanafunzi anapokupatia jibu anakupatia kimantiki.
Mm.
Sio ati lazima tu atatoa kile, atanukuu kile ulichompatia aeke kwenye karatasi.
Naam.
Na endapo mwanafunzi ameelezea dhana vilivyo, sio ni sababu ya kutompatia alama. Na wewe mhadhiri, ambapo unapoandaa huo mtihani, huo umeweka namna ya kukokotoa hizo alama.
Mm. Naam.
Sasa utakuwa unazingatia ukokotoaji wa alama na jinsi mwanafunzi amepanga hoja zake.
Naam.
Ndio maana unaona Wewe mhadhiri unatoa alama, alafu msimamizi wa nje, kwa hao wanaosema ni wachoyo, endapo kweli alikuwa mchoyo, msimamizi wa nje atamwambia hapo ulikuwa kwa mchoyo. Lakini mwalimu, mambo mawili tofauti. Mimi hutofautisha watu wawili. Mhadhiri ambaye alikuwa mwalimu awali na mhadhiri ambaye alijikuta tu mhadhiri. Lakini mhadhiri ambaye alikuwa mwalimu huwa ana ule uzazi ndani yake. Haiwezi akakuwa mchoyo wa alama. Anapitia na anajaribu aone kwamba huyu mwanafunzi heri ahitimu. Hakuna mhadhiri hata siku moja ashawahi kutamani mwanafunzi arudi darasani. Yule yule mwanafunzi alimuona mwaka jana, mwaka huu muhula huu tena amuone darasani. Si rahisi, si vizuri.
Naam.
Maanake kuna kitu ambacho kinakuuma. Sasa kwa nini mwanafunzi hakuenda? Unaona? Na hata mwanafunzi mwenyewe anaporudi pia na yeye kisaikolojia anagafilika. Na ni vizuri yule mwanafunzi umsaidie aende, atoke chuoni. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu anakuwa mchoyo wa alama, maanake watu na vyeti vyetu za wanafunzi hakuna mahali tunataka kuzipeleka.
Unasemaje kwa hilo, ingawa ni kama amekutetea, manake wewe nafikiria ulianza kuwa mwalimu kabla kupanda ngazi kabisa.
Ndio, ndio.
Sasa anasema mna ile uzazi kwa namna fulani, lakini nimesikia wewe ni mbanifu wa alama. Sasa unaonaje hilo swala kwamba wanafunzi wako wengi wakianguka ama wakipata ile da, inakuachaje kama mhadhiri?
Nashukuru kwamba hawaanguki, na si kwamba nawapendelea. Ni kwa sababu ya vigezo ambavyo katika kuwapa mijarabu unawaeleza. Wakati fulani pia unachukua swali mnalijadili dakika chache jinsi ya kulijibu. Si mambo ya shule ya upili, lakini ili nao waweze kujenga tajriba yao katika kujibu maswali ya aina hiyo au maswali mengine. Hivyo basi, mhadhiri kuwa mbanifu kwa ajili pengine anataka kuangusha wanafunzi, si swala zuri. Lakini pia lazima nitetee kauli kwamba walimu kama walivyo wahadhiri au wahadhiri kama walivyo walimu ni tofauti kama vidole vyetu. Hakuna wahadhiri wawili walio sawa. Maana unachaguliwa kuwa mhadhiri kwa kutegemea vyeti vyako na tajriba yako. Lakini utendakazi, jinsi ambavyo utatoa zile alama, kwa mfano hasa kwa mfano wahadhiri fulani katika sehemu mbalimbali atakukosesha alama kwa sababu ya uakifishaji mbaya, lakini kuna mwingine ambaye atakupa. Kwa hivyo hali hiyo inaweza kuleta tofauti ndogo, lakini sisi si wabanifu vile.
Naam. Asante sana. Tunaelekea katika maeneo mengine ambako tuna wachangiaji vile vile katika sehemu mbalimbali. Tunaye Profesa Odeo Ipara katika chuo kikuu cha Kibabii, huyo ni naibu chansela. Bwana Odeo, unanipata? Naam, Bwana Odeo unanipata? Kidogo tarejea kwako. Basi tuelekee katika eneo la Kapsabet ambako kuna Bwana Fulbert na Mwamba, huyu ni profesa anafundisha katika chuo kikuu cha Louisiana kule Marekani. Hali namna gani Bwana Namwamba, habari za Kenya baada ya kutoka Marekani?
Na moja kwa kutoka Kapkangani karibu na Kapsabet. Mimi ni mhadhiri wa Salisbury University, Maryland.
Naam, karibu sana. Nilitaka kujua unapolinganisha mitihani ya Marekani, yani wanafunzi kule Marekani na hawa wa Kenya, masomo iko vipi? Kuna tofauti hususan kwenye mitihani?
Kuna tofauti kabisa kwenye mitihani. La kwanza, mitihani kama ni maisha ya binadamu, kule mitihani hutumiwa kama kisaidizi. Yaani mtihani ni njia moja ambayo utaamua utendakazi wa mwanafunzi, na mwanafunzi akiwa mgonjwa kwa mtihani au asiweze kufika, utachukua namna zote kumpa nafasi ya kurudia huo mtihani. Kwa hivyo hapo Marekani sio ati mtihani ndio mambo yote. Utaamua wewe kama mhadhiri kuangalia uwezo wa yule mwanafunzi. Ukiwa umemfundisha katika mhula huo, wewe unajua uwezo wake na utaamua. Ule mfumo wa kule Umetengenezeka ili kumsaidia mwanafunzi. Mfumo wa hapa mwanafunzi ni kama adui na ni kama kuna vita dhidi ya wahadhiri na wanafunzi. Hiyo ndio tofauti kubwa naona katika mifumo hiyo.
Na katika umesema kuhusiana na mfumo huo, hapa wenzangu katika studio za Nairobi walizungumzia swala la wizi wa mitihani. Je, Marekani kuna hulka kama hiyo kwa wanafunzi?
Dunia kote kuna wizi wa mitihani, hata Marekani kuna wizi wa mitihani, lakini wizi wa mitihani Marekani sio kwa wingi kama hapa, sababu mtihani sio kila kitu. Kwa mfano, mkiwa ni siku ya kukalia mtihani ukawa una shida fulani, si lazima uibe, sababu unaweza kwenda kupeleka kilio chako kwa mhadhiri, na ukifikiria kuwa mhadhiri amekuonea, unaweza kwenda kwenye mwenyekiti wa idara ukapeleka malilio yako. Ukiwa ulikuwa hospitalini, unaweza kuonyesha kibali kuwa ulikuwa hospitalini. Kwa hivyo kuiba, wanaiba mitihani kwa mbinu tofauti na hapa, lakini sio lazima uibe, sababu kuna mbinu zingine ambazo zinaweza kuinua vile utakavyopita huo mtihani. Kwa hivyo nitasema kuwa ule ni mpangilio na pia mfumo tofauti.
Na profesa, nilitaka kujua hili swala la wahadhiri huko Marekani, je, wanachukuliwa kwa kiasi gani? Yaani ile hadhi yao inachukuliwaje na watu wa kawaida kama taaluma?
Kama taaluma, mhadhiri Marekani ni raia. Mhadhiri Marekani ni kama mwalimu ambaye yuko kwa kiwango cha juu, lakini ni raia, si kijiungu. Mimi nilisomea hapa chuo kikuu cha Nairobi na nikasomea katika vyuo vikuu vitatu tofauti kule Marekani. Huku ukiitwa profesa, ukiwa mhadhiri, watu wanakuona katika kiwango cha juu sana. Marekani ukiwa mhadhiri, wewe ni raia mwema, ni kuwa tu wewe ni mwalimu ingawa unafundisha kiwango cha juu.
Naam, asante sana. Tuende katika eneo la Bungoma, Kibabii, chuo cha Kibabii ambako kuna mkuu wa chuo hicho Profesa Odeo Ipara. Hali namna gani? Habari za Kibabii?
Safi kabisa.
Nilitaka kujua maanake wewe uko katika usimamizi wa chuo kabisa na haya mambo ya mitihani kwenyu ni muhimu sana. Mnashughulikaje katika kuzuia wizi wa mitihani pengine katika chuo na vile vile maandalizi ya mitihani hiyo?
Naam. Jambo la kwanza ni kuwa tunajali mitihani kwa sababu hadhi ya chuo inategemea mitihani. Kwa hivyo tunaanza kwa kuandaa maswali katika idara, na huwa tunahitaji idara itoe ushahidi kwamba palikuwa na mkutano wa kusawazisha mitihani hiyo. Alafu baada ya hapo mitihani inapelekwa kwa mtahini wa nje ambao huwa pia wameteuliwa kwa uangalifu mkubwa kutegemea tajriba yao, kutegemea ukomavu wao katika taaluma fulani.
Naam. Naam.
Wao pia hurudisha ripoti ambayo itasema kama mitihani inastahili kutolewa kwa wanafunzi au inahitaji marekebisho fulani. Sasa marekebisho yakishafanywa, mtihani unatolewa.
Naam.
Sasa kabla ya mtihani huwa tunawasambazia wanafunzi kanuni kuhusu mitihani, zile sheria ambazo zimewekwa.
Naam.
Alafu wakati wa mitihani tunahakikisha kwamba kuna wasimamizi wa kutosha kwenye mitihani, na siku hizi tunaanza kutumia hata picha za kamera za siri ili kuhakikisha kwamba wale ambao wana nia ya kuiba hawezi kufanya hivyo.
Naam. Naam, asante sana Profesa. Muda umekuwa mdogo kwa sababu ya masuala ya mitambo na mambo kama hayo. Tumekuwa tukijadili swala zima la mitihani katika vyuo vikuu na mambo ambayo yanaambatana na suala hilo na changamoto, utunzi wa mitihani na kadhalika. Katika studio za Nairobi tumekuwa na ndugu Andrew Watuha ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia. Vile vile tumekuwa na Bi Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo kule Uganda. Kule Kapsabet tumekuwa na Bwana Profesa Fulbert Namwamba ambaye anafundisha kule Marekani lakini yuko katika likizo. Halafu vile vile katika eneo la Bungoma tumekuwa na Profesa Isaac Ipara Odeo ambaye ndio naibu chansela wa chuo hicho. Ametupa mengi kuhusiana na swala la mtihani katika vyuo vikuu. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.